Neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.
Nao nasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba atakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyonipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Amen. Naenda kusoma Galatia 5 mstari wa 16 mpaka 18. Nao nasema, basi nasema nini kwa roho wangu msikane tamaa za mwili. Sahau mwili utaishi na roho, na roho utaishi na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya unayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Onesta Shilima, naenda kusoma mistari Kumbukumbu 6 mstari wa 4 hadi wa 5, nao nasema, sikiliza ee Israeli, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Matendo 1 mstari wa 8, nao nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jacqueline Festo, naenda kusoma Zaburi 118 mstari wa kwanza hadi wa 29. Nao nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na asema sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na asema sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na asema sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akanijibu. Bwana akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu. Atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote yalinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka nami walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani wao mwenye haki. Mkono wa kiume wa Bwana hutenda makuu, mkono wa kiume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kiume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Ee Bwana utuokoe, twakusihi. Ee Bwana tufanikishe, twakusihi. Na wabarikiwe wale wajao kwa jina la Bwana, tuwabariki kutoka nyumbani mwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Diana Adolf Mtafsiri. Naenda kusoma mstari wa 23 na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Namna ya dunia hii, bali mkaigeuze kwa kuifanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu na utakatifu wake. Waebrania 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nyosheni mikono yenu iliyolegea na magoti yenu iliyopooza. Amen.
Shikamooni wazazi. Kwa majina naitwa Gladness Musa Kasule, nipo darasa la Bethlehem. Naenda kusoma Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nao nasema, mtumikieni Bwana kwa furaha dunia yote, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni Bwana ndiye Mungu wa milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Hosiana Enoch. Naenda kusoma mistari ya moyo. Waefeso 4 mstari wa 30, nao nasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa makuu usiyoyajua. Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, nao unasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Ambokile, naenda kusoma Zaburi 91. Nao nasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome wangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Kwa maana yeye atakuokoa katika mtego wa mwindaji na katika tanuru iharibuyo. Kwa manyoya yake atayafunika chini ya mbawa zako na utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Diana Joshua Mugeni, nakuja kusoma mstari wa moyo. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nao nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Nathan Mapambo Ndunguru. Nakuja kusifu mstari wa moyo, nao unasema Yohana 1 mstari wa kwanza, nao unasema hapo mwanzo Mungu aliumba, kulikuwako na neno, naye neno alikuwako Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Elisha Costa, naenda kusoma Zaburi 91 mstari wa 5. Nayo nasema hautaogopa hofu ya usiku, wala mishale irukayo mchana, wala tauni ipitayo usiku, wala uharibio adhuhuri, ijapo watu 1000 huanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutulie, wanaingia watoto wa igizo. Karibuni watoto, wanatuelezea habari ya kwenda mbinguni. Karibuni.
Haleluya! Leo
Tunaogopa giza kweli huku.
Nahisi kuna milima mirefu, tunaweza hata tukaumia.
Yaani kweli hakuna zombi kweli huku, tunaogopa.
Mimi sijui, naogopa kuna giza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.